Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika malezi yatakikana kila Muislamu atangulize dini. Malezi si masala ya kumpa chakula mtoto la ukaona ishatosheka. Manake kuna watu wengine la ukiwauliza swala, vipi wewe na watoto wako? Ah, nawajazia store. Yeye huona akijaza store, akijaza mafriza, akijaza mafriji, ashamaliza malezi. Lakini wallahi wengi wamelea kwa store, mafriji, mafriza, skuli nzuri nzuri, lakini hakuwapa misingi ya kidini, watakwenda kujuta kesho siku ya Kiyama. Lakini wale waliolea kidini huwa mtazamo wao katika kila jambo lao, suala lake la kwanza huulizia dini. Barobaro mmoja alikwenda kwa mzee kutaka kumuoa binti yake. Amekuja akamwambia, ami, mi nataka uniozeshe binti yako. Yule baba akamwambia, mimi nitakuuliza suala moja tu, ukinijibu nitakuozesha. Yule kijana akamwambia, marhaba, niko tayari. Akamwambia, alfajiri huswaliwa saa ngapi? Alfajiri huswaliwa saa ngapi? Ah, sijui. Akamwambia, umefeli, huna mahari ya kumuoa binti yangu. Ah, mimi ninao uwezo. Akamwambia, uwezo wangu, mahari nilikuwa nayataka nijue kipimo cha swala kwako. We hujui alfajiri yaadhiniwa saa ngapi, yaswaliwa saa ngapi, na maana wewe huswali alfajiri, hufai kuwa mume wa binti yangu. Mimi na wewe tujiulize, anapokuja mtoto kutaka binti yako amuoe, au mtoto ataka kwenda kumuoa binti yako, utaulizia kitu gani kwake kwanza? Mtu ataka kufanya urafiki na wewe, utaulizia kitu gani kwanza? Dini au kitu kingine? Na kila mmoja, Waarabu wana msemo wasema, kullu ina'in bima fihi yandhahu, kila chombo humwaya kile kilotiwa ndani. Geleni ikitiwa maziwa itamwaga maziwa, geleni ikitiwa asali itamwaga asali. Na wewe moyo wako ukijaa dini, kitu cha kwanza utakaokuuliza ni dini. Lakini ikijaa dunia, ndipo pale una kazi gani, mshahara kiasi gani, wafanya kwa nani, mtaa gani waishi, una nyumba gani umejenga. Lakini haulizwi waswali msikiti gani, imamu wenu ni nani, umehifadhi nini katika Qur'ani, kwa sababu kwenye moyo haijajaa dini. Ikijaa dini, lazima kitu cha kwanza kitakachotoka yambathiqu fihi, hutumbuza ndani yako ni dini. Angalia namna gani huyu mzee alimuuliza mtoto swala fupi tu, alfajiri huswaliwa saa ngapi? Sijui. Wewe hufai kumuoa binti yangu, kwa sababu mimi mahari ni yatakayo, wewe huna mahari. Ni yatakayo nini? Ni dini. Akamwambia, silati ghalia wa laysa indaka mahruha, bidhaa yangu ni ghali na wewe huna mahari yake. Mahari yake mimi ni dini na wewe dini hunayo. Na tuliwahi kuelezea umuhimu wa kuwa na dini kwa kupiga mfano, tukasema mwenye dini huyu ndiye anayefaulu mwisho wa kuisha. Tukatoa mfano, familia ilikuwa yataka kwenda nuzha, picnic, wako ndani ya gari wasafiri barabarani, kuna mtu akanyosha mkono kuwasimamisha. Akasimamisha dereva, akamwambia mke wake, muulize nani. Akamuuliza, we nani? Akamwambia, mimi ni cheo.
Cheo hicho tukitukue, kitatufaa bwana, pambana na roadblock njiani huko, akituuliza atatutetea huyo. Haya, panda, nafasi iko. Wakaondoka, wakenda, akifika mbele mwingine akasimamisha, we nani? Namwambia mimi ni ukubwa, ni utukufu. Tukua bwana, ukubwa na utukufu ono ni kitu muhimu sana, tatusaidia kila mahala, tutaweza kuingia VIP. Ya Allah, wakenda kenda, akifika mbele mwingine asimamisha, nani? Asema mimi ni mali. Mali haya atatufaa hayo bwana, hayo ndio muhimu bwana. Haya, panda, nafasi iko. Kenda, ukisikilia mbele mwingine akasimamisha, nani? Amwambia mimi dini. Mke amjibu ni dini, vipi tuitukue? Siitukue bwana, utakuwa kila kitu haifai. Nataka kufanya ile haifai, nataka kufanya ile tatutoa roho, si wenyewe tutakwenda kurusha roho, hoyo takuwa ametukoma zako bwana, samahani, hatuna nafasi. Nafasi hii kuna gari nyuma huko itakupa lift bwana, nitukueni, naweza kuwasaidia. Hakuna msaada wako wewe, utatukoma zako, samahani, hatuna nafasi. Wakamwata, wakenda, kifika mbele road block imewasimamisha. Mkuja skari pale na uniformu zake, bwana shuka hapa, ndio mwisho wako wa safari. Mi nenda Ukunda, wewe unisimamisha hapa, mwisho wangu wa safari vipi? Amwambia mimi ndiye malakul maut. Mimi ni nani? Malakul maut, nimeambiwa nikukabidhi roho yako. Sisi tuna cheo, hakikutetei wala hakitokufaa. Si tuna utukufu, haukufai. Tuna mali, hayakufai. Dini iko, tumemwata hapo, ngoja nikaifuatie, kwisha. Dini iko, haiko hapo nyuma tu, ngoja nikaitukue, hakuna, kwisha. Cheo, mali, sijui nini, zote hazitokufaa. Kama angalau ungetukua dini, yeo ungekuwa wewe wafa na raha mustarehe. Kwa hiyo dini jamanini ndio kitu cha kwanza, ithamini. Mtu yoyote utakayekuamiliana naye, mwanzo muangalie dini yake. Mtu yoyote wataka kumuozesha, mwanzo muangalie dini yake. Mtu yoyote wataka kumuoa, mwanzo muangalie dini yake. Hata tulielezea yule bwana alokuwa kuonesha kila mmoja kitu gani akithamini. Yule bwana alomwambia mwenzake, jana mimi nimelala 24 hours, nimelala masaa 24. Akamwambia, angalia, mimi nataka nikuoneshe watu namna gani nyoyo zao zapenda nini. Kila mmoja utashuhudia hapa apenda nini. Basi akamuita mwenzake, njoo, huyu ati anambia amelala 24 hours bila kuinuka. Yule akamwambia, kazini pia hukwenda? Akamwambia, muona huyu moyo wake wathamini nini? Kazi. Mwita mwingine, bwana, huyu rafiki yangu anambia mimi amelala 24 hours bila ya kuinuka. Umwambia hata chai asubuhi hakunwa. Mwambia huyu akili yake kwa kwenye nini? Chai. Akamwita mwingine, njoo bwana, huyu wadai amelala masaa 24 na hakuinuka kabisa. Amwambia hata choni hakwenda. Amwambia umeona fikira yake iko wapi? Choni. Akamwita mwingine, bwana, huyu adai amelala masaa 24 wala hakushtuka. Akanambia hata mtana hakuinuka hakusikia ndaa. Akamwambia kabisa. Mwana huyu penda kula ule nchai, huyu nkula haswa. Akamwita mwingine, mwambia huyu bwana adai amelala masaa 24 na hakushtuka kabisa. Mwambia hata muadhini hakusikia. Mwambia umeona? Umeona, kila mmoja katika, sione watu tena. Hu mtihani umefanywa baada ya watu kutoka msikitini, hao toka kuswali, lakini fikira zao haziko mwanzo kwenye nini? Swala. Yaani haya masala ni mtu ametoka msikitini tu, tena walipata watu karibia 20, wa 20 ndo amemuuliza. Yaani hata mwadhini hakusikia, masaa yote amelala hakuweza kushtuliwa na mwadhini. Yaani ashangaa ni kiasi gani yeye ameweza kulala na swala zikampita.
Wale wengine ushangaa kiasi gani ameweza kulala hakwenda choni, mwingine ushangaa kiasi gani amelala hakuweza kwenda kazini, mwingine kiasi gani amelala hakuweza kuinuka kunywa chai, mwingine hakuweza kuinuka kula chakula. Lakini mmoja akapatikana sihaba kwa wale watokao msikitini, akamuuliza, basi hata muadhini pia haukumwamsha? Kwa hiyo wewe jiangalie kitu gani wathamini. Ikiwa ni kweli wathamini dini, itakufanya wakati watakuamiliana. Mimi ushangaa mtu akiwa amefungua mai atakutawadha mwanzo huyanuka na wasiwasi akaangalia huku kwa huku, lakini akipewa senti hamwangalii ule ampae, hula riba, mwizi, ni hana wasiwasi. Santa, Mungu akubariki. Hapo ndipo atakiwa wasiwasi. Lakini yeye wasiwasi kwenye akitaka kuswali takbira utafikiri si huyu fanya mazoezi. La haula wala wasiwasi kwenye mtu amekualika kula, hujui hichi chakula amekipata vipi, ndio uwe na wasiwasi. Watu walikuwa na namna hiyo, walikifanya wasiwasi katika maakulati, sio wasiwasi kwenye ibada. Allahu akbar ni hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.